Tunakuja mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya kusikia wewe pamoja kuzungumza nasi kupitia neno lako. Bwana, tunakuomba ukafungue masikio yetu ya ndani Bwana, ili ya kwamba tukapate kukusikia wewe na kuyafanya yaliyo mapenzi yako Jehova. Roho Mtakatifu akaingie ndani ya kila mmoja, akaseme nasi kila mmoja kwa namna yake, akapate kutufundisha kila mmoja kwa namna yake Bwana. Sema nasi kwa kila mtu kwa lugha yake ya kukuelewa wewe Bwana, maana tuko tayari. Roho Mtakatifu, chukua nafasi hii, tawala mawazo yetu na fikra zetu. Sema na kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana, wanaopitia magumu Jehova, kupitia neno hili ukapone. Jehova, ukapate kutengeneza njia pale tulipoona ya kwamba hatuwezi kusonga mbele, na kila ukuta wa Mungu inawezekana umejengwa mbele yetu. Jehova, kupitia neno hili, acha Mungu tukapate njia ya kutoka. Kama ulivyoangusha kuta za Yeriko Bwana, ndivyo tunavyokuja mbele zako kupitia neno la leo ambalo tunakwenda kulisikia. Jehova, likapate kuangusha na kuharibu kila kazi za adui katika biashara zetu, katika kazi zetu na ofisi zetu, na katika nyumba zetu, katika jina la Yesu Kristo. Fungua masikio yetu ya ndani Bwana, maana tuko tayari kukusikia wewe, na ukapate Mungu kutuelekeza sawasawa neno lako. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu utakwenda kutenda, katika jina la Yesu Kristo.
Kila wakati, maana hamjui siku wala muda ambao mwana wa Adamu atakuja. Hivyo iweni tayari kila wakati, maana hamjui siku wala muda ambao mwana wa Adamu atakuja. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umemtuma Yesu Kristo duniani akaja kutuandaa sisi kwa ajili ya ng'ambo ile, kwa ajili ya maisha yale mengine ambayo umetuandalia. Tazama sisi wanao tuko mbele zako, tunapoenda tafakari maisha yetu mbele zako, tunakuomba utuweke tayari, utusaidie kujiweka tayari wakati wote, ili mwana wako atakapokuja atupate sisi tuko tayari. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Neno la Mungu wapendwa.